Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kuhusiana dakika moja tu, dakika moja tu tuzungumze.
Salimia kidogo, salimia kidogo.
Eh bana mwalimu, leo nimekuwa umekuja kuwatazama mchezo wa Simba na Dodoma Jiji. Kwanza mimi nataka tuanzie hapo, umeutazama vipi na umeonaje mchezo wa leo?
Ulikuwa mchezo mzuri. Ndio hivyo, lazima mnapokuwa kwenye kupambana, mpira wa miguu tunavyosema una matokeo matatu. Dodoma mambo hayakuwa mazuri, wamepoteza kwa kufungwa na Simba goli hizo tatu. Basi mpira uko hivyo. Tuwapongeze Simba kwa ushindi huo, lakini pia tuwape pole Dodoma Jiji kwa maana kwamba waangalie ni wapi wamepungua, warekebishe ili waweze kufanya vizuri kwenye mechi zinazokuja, kwa sababu ligi hii ni ngumu na ushindani mkubwa. Ukipotea potea mara kwa mara, naweza ukajikuta unaelekea ambako haupo kwa sasa kwa kipindi kingine.
Kwa mechi hizi ambazo tayari umeziona za kocha Juma Mgunda, unazungumziaje baada ya kupewa kukabidhiwa timu?
Sipendi sana kuzungumzia masuala ya Simba kwa sababu mimi si wa huko. Ni mambo ambayo Simba wenyewe wanaweza wakaongea na wakaeleza kitaalamu zaidi kwamba wanamuonaje mwalimu wao. Lakini yote kwa yote, kwa sababu mpira nimeuona katika mchezo wa leo, naweza nikatoa maoni yangu kwa ajili ya mpira nilivyouona. Lakini Mgunda amefanyaje, iweje, hayo sasa ni mambo ya Simba wenyewe, wanaweza wakayaeleza kwa ufasaha zaidi.
Kesho bana ni siku ya mpapaso, kuna mechi kati ya Ruvu Shooting na mabingwa watetezi klabu ya Dar es Salaam Young African. Ruvu Shooting imekuwa na matokeo mazuri kwenye hizi mechi zenu mbili za mwisho. Tutegemee matokeo chanya kesho na tutegemee kikosi cha Ruvu Shooting kikiendeleza ile hali ya mpapaso mpaka kuweza kuchukua pointi 3 dhidi ya Yanga.
Yaani mpaka hapa unavyoniona niko katika kusherehekea. Unajua mtu anapokuwa amepiga suti hivi, basi ujue kuna jambo jema linafuata. Mchezo wa kesho ni mchezo ambao tunataka tufanye Watanzania watuamini kwamba kweli Ruvu Shooting ipo, inaweza na inao uwezo mkubwa katika soka la Tanzania. Inaweza pia ikashiriki mashindano ya kimataifa kwa mafanikio, kwa sababu kama umejipanga, una kikosi unachokiamini kizuri, benchi la ufundi lililosimama kama kilivyo kwenye kikosi chetu, huna shaka, huna hofu ya kueleza chochote ambacho unakiona ni chema kuelekea mchezo unaokwenda kucheza. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo tunahitaji tuvunje mwiko wa Yanga. Nasikia wanasema wana mechi 47 hawajafungwa, yani hawajapoteza pointi 3 katika mechi 47 mfululizo. Sasa kwa nini tusiwe sisi Ruvu Shooting kuanza kuvunja mwiko huo? Kwa wale ambao walitufuatilia hata katika msimu uliomalizika, nadhani wanaweza wakawa mashahidi wazuri kwenye ule mchezo uliochezwa uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma, mwisho wa leli, ni nini tulikifanya. Sasa kupitia mchezo wa kesho tunataka tudhihirishe kwamba kilichofanyika kule Lake Tanganyika msimu uliomalizika hatukubahatisha. Tunao uwezo, tena uwezo mkubwa sana. Kesho nadhani wasioamini wataamini, wanaodhani haiwezekani baada ya dakika 90 wataamini kwamba inawezekana. Tumejipanga kwa ajili ya kupata pointi 3 katika mchezo wetu dhidi ya Yanga. Ni vigumu kwa Watanzania kwa mazoea kwamba ukicheza na Simba, ukicheza na Yanga, basi wewe kushinda kwako ni asilimia ndogo sana. Wanaweza wakakupa asilimia 10. Sasa kwa wale wanaobeti kama wanataka kupiga hela wabeti kwa Ruvu Shooting. Lakini kama wanataka sijui Muhindi sijui nani ale hela yao wabeti kwa Yanga, watakuwa wamepotea. Hiki ninachokuambia hapa utakuja kujuta baadaye Kama hautafanya hiki ninachokushauri kwa sasa. Kesho Barcelona ya Bongo inakwenda kujionesha, inakwenda kuandika kitu kipya. Tunahitaji, nadhani Simba amefikisha leo pointi 13. Kwa hiyo tunataka tuwapumulie, sababu tunashinda kesho tunafikisha pointi 12, Yanga anakuwa chini yetu. Basi ndivyo hivyo tunapasua anga. Tumesema sherehe zetu za ubingwa mwaka huu tutaelekea Spain. Kwa hiyo maandalizi ya ubingwa Spain. Na ndivyo hivyo unavyotuona tumeanza kupiga suti kalikali kwa maana ya kuelekea Spain kushangilia na kusherehekea ubingwa wetu wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Asanteni sana, karibuni. Mchezo wa kesho viingilio vyake ni rahisi sana, rafiki. VIP A itakuwa ni shilingi 15,000, VIP B itakuwa ni shilingi 10,000 na mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ni viingilio rafiki ambavyo kila mmoja anaweza akamudu aje angalie kandanda ambayo imekwenda shule sana.
Tumalizie na hili. Wewe umekuwa ni moja kati ya wasemaji nguli, ma legend kwenye tasnia ya hii habari kwenye upande wa vilabu. Tumeona juzi Yanga wamemteua kijana mdogo kabisa Ali Kamwe kuwa msemaji mpya au afisa habari kwa klabu yao. Neno lako moja kumshauri Ali Kamwe katika tasnia hii ambayo imejaa manguli kama wewe, michakato ya kuhakikisha kwamba klabu na nembo ya klabu ya Yanga inafika vizuri kimataifa kama ambavyo wewe umeifanya Ruvu Shooting kuwa moja kati ya vilabu ambavyo vinaogopeka nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja kupitia maneno na kauli zako za kibabe.
Ya, mimi nimshukuru kwanza kwa
Mia Boko mbele, lakini Phiri anaweka. Hii ina maana gani? Kumbe hata mzungu asipokuwepo akiondoka kabisa, Simba mnaweza mkafanya vizuri.
Mzungu hajafanya kitu chochote Simba, matokeo yake mzungu ameumaliza mwendo. Kwa hiyo sisi hatuangalii mzungu, huku tunamwangalia Okla, huku tunaangalia engineer, tunamwangalia General Moses Phiri, tunamwangalia Chama Cletus. Yeye ndiyo kazi yake kubwa kusambaza upendo. Leo Dodoma Jiji wamepigiwa pasi 885 kilomita 6750 ndizo walizokuwa wanahangaika nazo leo. Kila wakiangalia pila biriani, unafyonza zabibu, unazunguka upande wa pili, zinapigwa pila chapati, pasi 680 98,000 walikuwa wanahangaika nazo uwanjani. Tuliwaambia waje kwa kutulia. Wana Simba na waomba muendelee kuja uwanjani, tuendelee kuiombea Simba. Tunakwenda kucheza na D Agosto pale mjini Angola.
Lakini Mwakitalima, kileleni bwana, kileleni bwana.
Kuna mtu amekaa dakika moja tu pale, tumerudi wenyewe. Na huyo wa kesho kwa sababu ya pila papatu papatu, tuombe Mungu tumwachie. Mimi kazi yote namwachia Masau Bwire, yeye atamalizana kesho na hao wanaovaa jezi za majani ya chai. Sisi hatuna shida.
Shukrani sana.
Mchezaji bora katika mchezo wa leo kwa upande wako wewe unadhani ni nani?
Mimi bado ninampa magician, nampa magician.